Maimo ile melodi yenu ambayo mtapiga ni mliotandaa roho zetu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona maji ama mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Ningependa niseme hivi, tukamlilia Bwana katika shida zetu, akatuponya na shida zetu. Amen. Unafanya mambo, unafanya mambo, unatoa faraja. Haleluya. Haufananishwi Bwana na kitu chochote, haufananishwi Yesu. Haleluya. Katikati ya ghadhabu,
Katikati ya ghadhabu Unakumbuka rehema, haufanani Na kitu
unakumbuka rehema. Yesu, leo tunaimbia haleluya. Mungu mwenye wivu,
Mungu mwenye wivu,
mtunza maagano,
mtunza maagano, haufanani na kitu
si mwepesi wa hasira,
si mwepesi wa hasira,
unagairi
mabaya, haufanani na kitu
Unafanya mambo ambayo Bwana
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa faraja kwetu,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
haleluya. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi
mwanadamu, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo Mwanadamu hawezi kutoa.
haleluya. Haufananishi Bwana
Haufanani
na kitu wala mtu,
na kitu
na mwanadamu yeyote hawezi fananishwa nawe. Haleluya, haleluya. Haufananishi Bwana. Haleluya, haleluya. Baba, mimi ile wimbo ya pamoja mbele yako na inama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua kwa ajili yako. Mimi Baba, Wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe hu pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nitakaa nyumbani mwa milele, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na mkono mweupe, aliyeinua nafsi yake kwa ubatili, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha umtafutao, wakutafutao uso wako, ee Yakobo. Inueni vichwa vyenu, enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, maana inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kupita. Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Mbele zako naye mimi ninakuabudu. Haleluya. Mikono yangu mbele zako, mbele zako. Bwana ndiye mfalme. Mikono yangu mimi mbele yako nainama, Bwana, mikono yangu nainua Yesu, mbele yako. Kama unampenda huyo Mungu uzima wewe, mikono yangu na haleluya, nitenda maajabu pamoja. Yesu ametenda tena.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Waza ile unaimba,
siwezi kueleza,
usifanye kama mjinga.
Siwezi kueleza.
Tuligonjwa akatuponya,
Ametenda
tulikutana vita akatusaidia.
Nami siwezi kueleza.
Haleluya. Huyo Bwana, huyo Yesu, Maishani mwetu. Tunakuabudu Bwana Yesu, tunaabudu jina lako, tunaabudu uwezo wako,
Tukuza Bwana, maana ulibariki jina lako, sababu limekuwa jina kubwa, jina ambalo linapita
matendo makubwa unafanya ndicho chanzo chetu kukupenda wewe.
Tunakutukuza Bwana, maana uko yule aliyekuwa, uko yule aliye, uko yule
Matendo unafanya ndicho chanzo chetu cha kukupandisha wewe.
Yesu kwa ukubwa wako. Tunakuinua Yesu, sababu mambo unayoyafanya kila leo ni mambo ya kushangaza. Mambo unayofanya kila leo ni mambo ya kutisha. Mambo unayofanya kila leo yanapita akili na fahamu zetu. Ndiyo maana Kristo tunakuabudu Bwana, tunakuinua Yesu, tunakubariki Mtakatifu, maana unaenea, maana unatosha, maana uko mkubwa, uko juu ya yote. Hakuna kama wewe na hakuna atakayekuwa kama wewe. Uko mwanzo na tena uko mwisho, uko yule aliyekuwa na uko yule aliye na uko yule atakayekuwa. Haujabadilika na hautabadilika kamwe. Utukufu na heshima, uweza na nguvu na mamlaka, yote vina wewe Mungu wetu, sababu ikiwa tunaishi ni neema yako, ikiwa tunapumua ni neema yako, ikiwa tunasema ni neema, ikiwa tunatembea ni neema. Ndiyo maana Kristo tumekuja kukuinua, tumekuja kukutukuza, tumekuja kukutukuza, tumekuja kukupigia vigelegele, tumekuja kukushangilia. Haleluya, haleluya! Nani kama wewe Baba? Nani wa kufananishwa na wewe? Haleluya! Asante sababu tangu mwanzo na hata sasa na hata milele uko Mungu yule ambaye hakubadilikaka, yule ambaye hatabadilika na yule ambaye hatabadilikaka. Jina lako ni jina kubwa, ni jina ambalo likitajwa kila goti linakunjwa, ni jina ambalo likitajwa kila ulimi unalalamika kwamba wewe ni Bwana. Sifa kwako Yesu. Ndio maana Kristo usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, upigiwe mikono tena, maana